Mchungaji Bruno Mwandendile, mchungaji wa kanisa la EAGT. Niko hapa Pugu Mnadani, Dar es Salaam. Nataka nichukue nafasi hii kukukumbusha rafiki yangu, ndugu yangu pendwa katika Bwana. Nyakati hizi tulizokuwa nazo ni nyakati za hatari na za ajabu. Unaweza ukaniuliza au unaweza ukafikiria kwamba ni za ajabu namna gani? Saa hizi kwa nafasi tuliyokuwa nayo kwenye nchi yetu Tanzania na nchi zingine, unaona mabadiliko huwa yanafanyika, yanatendeka kila iitwapo leo, na machafuko yanainuka kila iitwapo leo, kila iitwapo leo. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu yuko kazini, anafanya kazi pamoja na wanadamu, anafanya kazi pamoja na watu. Watumishi wa Bwana wapo, wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti, yaani kila eneo Mungu huwa anasema na watu. Alafu pia Mungu vile vile amesema, ili kusema na mwanadamu nitawatumia watumishi waliopo chini ya jua. Watumishi waliopo chini ya jua ambao pia wameaminiwa na Mungu kwa ajili ya kuizungumza kweli yake. Na ukiona mtu yeyote ni mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, ujue huyo mtu amebeba agano la Mungu. Huyo mtu ndio aliyeaminiwa na Mungu kwa ajili ya kusema habari ziletazo neema na ukombozi katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo huwezi kumsema vibaya mtumishi wa Bwana, kumbe pia anakuambia mambo ya kupasayo kufanya, maana tunatimiza wajibu ambao tumepewa na Mungu. Na huo wajibu sasa ndio tunakuletea wewe ambao unasikiliza, ambaye pia uko chini yetu tunatuongoza. Kwa hiyo kwa kuchukua fursa hii, lazima watumishi wa Mungu kila eneo unapowakuta, usiweke chochote kwamba huyu sio mchungaji wangu, huyu sio mwinjilisti wangu, huyu sio mtu fulani. Kuna jambo alilolibeba kwa ajili yako. Kwa lazima umchukulie kama mchungaji wako, kama mchungaji wako. Na pia ukiwa unafanya matabaka kwamba yule sio mchungaji wangu, sio mchungaji wangu. Hatuendi hivyo. Tunachotaka Mungu afanye mabadiliko. Mungu wa mbinguni atabariki. Amen. Mchungaji Bruno Mwandendile,